Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, Ally Kamwe anazidi kuwa kivutio kwa watu mbalimbali juu ya utambuzi wake wa mpira wa miguu, namna ambavyo amekuwa anatambua mpira, namna ambavyo amekuwa akitafsiri sheria ya kimpira. Hii inampa pia uwezo wa yeye kuonekana ni mtu smart sana. Of course, siku ya jana aliweza kutoa hoja ambazo kimsingi ni za kiume na za kibabe kweli kweli, ambazo zinaonyesha ni kwa nini anaendelea kuaminika kuwa msemaji. Of course, namna ambavyo alitafsiri na kutoa yale maswali, kila mmoja alimuelewa na kila mmoja aliamini kwamba bwana mdogo kichwani mpira upo na naelewa. Ila niwakumbushe tu kwamba Ally Kamwe ana leseni ya ukocha tena kafu. Pia Ally Kamwe ana taaluma ya uchambuzi, yani kuchambua mpira, amewahi kupita pale Azam TV. Kwa hiyo mpira kwake sio shida. Sasa amekuwa na confidence au kujiamini sana anapokuwa anazungumza mambo kwenye media, kwa sababu tayari taaluma hiyo yeye anayo, that is. Sasa ndo maana amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana influence sana, watu ambao wamekuwa na mvuto sana kwenye hasa wanapokuwa wakizungumza, namna ambavyo wanazungumza na kutoa hoja zao. Kimsingi amekuwa ni miongoni mwa watu ambao pia wanavutia kwenye swala hilo au katika upande huo, ndio maana Ally Kamwe yuko hivyo. Sasa rais wa CAF Patrice Motsepe ambaye ndiyo mlezi na rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, yeye anapenda sana kuzungumza na kusema kwamba huwa anapenda kufanya kazi na vijana ambao wapo smart, ambao wanatambua kile ambacho wanakifanya, kwa sababu anaamini kwamba hawa vijana ndio ambao wanaweza kuleta mageuzi kwenye anga lolote ile la kimichezo, kisiasa, kiuchumi. Yani vijana ndio ambao wanaweza kuleta mapinduzi. Kwa hiyo anasema kwamba yeye yupo aware sana na yupo kwenye mvuto mkubwa sana Ally Kamwe, namna ambavyo amekuwa akifanya. Ni miongoni mwa watu ambao wamesimama wima na wapo katika uimara wa utekelezaji. Of course kama ulimsikia vizuri Ally Kamwe jana, utakubaliana na mimi kwamba hili ambalo analisema lipo kwenye mlengo wa kimpira. Aliuliza maswali kadhaa ambayo yalikuwa ni ya muhimu sana. Moja, kwa nini waseme goli? Yaani bodi ya ligi wanatoa adhabu wanasema ni goli, wakati marefa walikataa sio goli. Lakini pia anauliza kwa nini kamati ya masaa 72 inatoa adhabu pande mbili, yani adhabu moja, kwamba kosa moja adhabu mbili tofauti, jambo ambalo pia kimsingi kisheria lazima liangaliwe. Na of course Ally Kamwe anajua.